Je, uko katika safari ama uko wapi? Wokovu sio ya kwamba eti wakati nimesimama nimekubali Kristo, nimeokoka mimi nakubali Kristo, nimekufa naye nafufuka naye. Hiyo sio wokovu tosha. Wokovu ni wewe kung'ang'ana. Haleluya. Haleluya. Lakini si nikiuliza wote tumeokoka? Si ni ukweli? Si wote tumeokoka? Haleluya. Si tumeokoka? Lakini je, tuko katika njia? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuanze kuulizana maswali. Nifungulie katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3 inasema nini? Mstari mmoja tu. Maana umekuwa ukiomba muda mrefu, umekuwa ukitarajia muda mrefu, wengine wamefunga wameingia katika fasting for 40 days, wengine wameingia for 21 days, wakitarajia kwamba mlango ukafunguke, ama wakitarajia kwamba kuna baraka tunahitaji, ama ya kwamba kuna kitu ambacho tunahitaji, lakini bado unasema sijui niliangukia wapi. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3. Maandiko inasema namna gani? Singependa nisome, nataka mtu asome kutoka nyuma. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3 inasemaje?
Maandiko inasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amen. Hata mwaomba lakini hampati. Ni kwa sababu tunaomba vibaya, na tunaomba tu ili kwamba nikaweze kuwa tajiri na nikatumie katika tamaa zangu. Na sasa huyu bishop ameanzia wapi hapa? Haleluya. Na huyu sasa ni mzuri kweli. Leo mbona ametuletea mtu kama huyu? Haleluya. Maandiko inasema vizuri, tunaomba because of what? Ya kwamba ninatarajia ya kwamba kila mtu anasema kwamba ningeomba niwe kama President Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini wakati Mungu anapokuinua na kupatia hiyo cheo ambacho unahitaji, je, unakitimiza katika njia ambayo inatakana ama ni kwa sababu gani unaomba? Unaomba kwa ajili ya tamaa za dunia. Nikaenda mahali nikauliza ya kwamba wakati nitakapolala nitaenda na nini? Bwana Yesu asifiwe. Naenda na nini? Hakuna. Ni ile tu nguo nitavalishwa peke yake na niweze kuzikwa kwa inakuanga 4 by 6 na niende chini. Shamba nilikuwa na eka 100. Nimeenda nayo. Nguo naye nilikuwa nazo, nguo ilikuwa wardrobe mzima. Nitavaa kweli? Nilikuwa na milioni 50 kwa banka. Nitaenda nazo kweli? Nilikuwa na magari 5,000 lakini nitaenda nazo kweli? Nimeziacha duniani. Tafuta ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. That is not my main topic. Nilikuwa nataka tu tulete ili ya kwamba unapoingia katika maombi, elewa ya kwamba unaomba nini. Elewa ya kwamba wakati unapoomba unaomba katika njia inayopasa, na wakati unapoomba unaomba ya kwamba utaweza kusimama na kutenda kazi ambayo inahitajika, ama unaomba tu ili kwa sababu Mungu akubariki na ukaweza kufanya shughuli za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliniambia hii wiki ilikuwa mkutano wa wazee, lakini unfortunately nikiangalia kanisa wazee tuko wachache, wamama ni wengi. Bishop, ushaijua siri kwa nini wazee hawapendi kanisa? Wazee hatupendangi kanisa, wamama ndio wanapenda kanisa, na wamama ndio walibarikiwa. Si ni kweli? Si wamama ndio walibarikiwa? Hey, wamama mpo? Wamama mpo? Haleluya. Mahubiri yangu leo nataka nizungumze kwa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wazee, turudi katika toba, tuulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi katika toba na turudi tulilie Bwana ili ya kwamba akatusamehe. It was Sunday gani? It was Sunday ya tarehe 21. It was Father's Day. Sunday tarehe 21. Nilikuwa kanisani mahali nikapata maandamano ya wazee. Because of what? Wazee hawako kanisani.
Na hiyo kanisa walipokuja walitoa fine ya 1000 because wazee wako kanisani. Ilikuwa maandamano. I was preaching nikaambiwa simama. Ni maandamano ya wazee, hawako kanisani. Hatutoki hapa, na wakabeba bango juu. Maandamano ya wazee. Na wakasoma list, wakasema mama mwenye ako mahali hapa na anajua mzee wake yuko kanisani, fine inakuja kwa madhabahu. Ilibidi watu watoe fine, ndio wazee wakatoka wakaenda. Walikuwa wanafanya maandamano. Tarehe 21 I was preaching in Khaiga. Niliambiwa utasimama, na kweli na wenyewe wazee wenye wamesimama wamekauka. Mpaka ikabidi niweke microphone chini. Nikasema ni namna gani maandamano ya wazee. Tupewa fine 1000 na tutoke. Ndio ibada iendelee. Kama la sivyo hakuna ibada inaendelea. Wazee hatupatikani kanisani. Bwana Yesu asifiwe. So fine ilipofika 1000 wakabeba bango yao wakaenda na wakaambia wamama wahakikisha mzee wake amekuja wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi mlango wa 4 mstari wa kwanza. Waamuzi mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Ni mrefu lakini nitachukua kwa muda mfupi vile Roho Mungu atanisaidia ili ya kwamba tuweze kusaidiana. Judges chapter 4. Sijui kama tumefika mahali pale. Nataka nisongoze kwa sababu ya Deborah na Baraka. Chapter 4 verse 1. Yes.
Judges 4:1. Maandiko inasema hivi: Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana.
Inasema namna gani? Yes. Endelea. Verse 2.
Bwana akawauliza na kuwatia katika mkono wa Yabini, mfalme wa Kanaani, aliyewatawala huko Hazori, na
Yes. Sisera.
Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa, alikuwa amiri wa jeshi lake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vizuri ya kwamba wana wa Israeli walitenda dhambi, na baada ya kutenda dhambi Bwana akakasirika akauuza katika mikono ya adui. Haleluya. Wakati unapotenda dhambi, wakati unapogeuka maagizo ya Bwana, wakati unapoingia katika njia ambayo sifai, Bwana aligeuka akaangalia upande akasema wakati imefika na anakuacha katika mikono ya adui. Haleluya. Ni dhambi aina gani zinafanya kwamba dada yangu unaishi ndani ya mahangaiko? Ni vituko aina gani ulitenda mbele za Bwana ambazo zinafanya kwamba Bwana amegeuka na kuacha wewe na nyumba yako? Ni dhambi aina gani ulizofanya ambazo zimefanya Bwana amewacha ndoa yako? Maana wakati wana wa Israeli walitenda dhambi, Bwana aliwakasirika na akauza katika mikono ya adui. Naye Sisera alikuwa amri mkuu. Right now tuko na amri mkuu, amiri jeshi ambaye ni Bwana William Samoei Ruto. Yeye ndio komanda. So wakati wana wa Israeli walitenda dhambi, Bwana aligeuka akauacha katika mikono ya adui. So ikawa ya kwamba wanaishi chini ya mikono ya adui, wanafanya kazi chini ya mikono ya adui, wanaishi ndani ya mateso kwa sababu ya dhambi walizotenda. Dada yangu, unaweza kuwa ya kwamba umeishi ndani ya mahangaiko si kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya dhambi ambazo jamii ilitenda, ni kwa sababu ya mambo ambayo tulifanya kinyume, ni kwa sababu ya kwamba tuligeuka tukaacha Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaelewa ya kwamba kuna mtu ako na uchungu mahali hapa, maana akiangalia historia ya boma lao ilikuwa ni historia mzuri, lakini kwa sababu ya mateso anayopitia ndani anashangaa ni kwa nini. Maana anasema kwamba katika ukoo wetu tulizaliwa katika ukoo wa kitajiri, lakini for now we are suffering. Tunaishi katika hali ya kuhangaika, tunaishi katika hali ya kuombaomba, tunaishi katika hali ngumu.
Sababu gani? Dhambi tulizotenda. Nataka tutafakari, ni dhambi aina gani ambayo umetenda, ama ni dhambi aina gani baba yako alitenda, ikawa ya kwamba ukoo wako na familia yako imeweza kuuzwa katika mikono ya adui. Hiyo ndio swali ambayo tunajiuliza. Maana we are suffering, tunahangaika, tunapitia katika hali ngumu, tunajiuliza maswali na hatupati jibu. Tumeomba, tumeenda kwa wachungaji, wametuwekelea mikono, wameomba, tumeenda kwa maskofu, wameweza kutufanyia maibada tofauti, lakini maisha hayabadiliki. Unajiuliza ni jambo gani? Wengine wanasema huyu hana imani, lakini sio imani baba, ni kwa ajili ya dhambi uliyotenda, ni kwa ajili ya maovu ambayo baba yako alitenda, ni kwa ajili ya njia ambayo ulichukua, ilikuwa ni njia aina gani? Haleluya! Are we together? Am I talking to somebody? Ama ninapiga kelele peke yangu? Naweza kuwa napiga kelele jamani. Nirudishe microphone tukae chini. Mwami Yesu itomenye. Walisema niongee Kiluhya. Mwami Yesu itomenye. Haleluya. Tuko pamoja. Songa mbele, maandiko inasema namna gani? Inasemaje pale mbele? Mstari wa 3.
Mstari wa 3 nasoma hivi: Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20.
Ehe. Inasemaje? Ehe. Ehe. 900. Ehe. So wakati huo Wanaisraeli wakaanza kulia kwa sababu ya mateso ambayo walikuwa wanapitia, lakini Sisera alikuwa na magari ya vyuma, ilikuwa kwa na farasi zake, ilikuwa na magari ambayo haiwezi sikia risasi, ilikuwa ni magari ya chuma, lakini Sisera aliwakalia zaidi ya miaka 20. Kumbuka, tangu ingie ndani ya ndoa unahesabu ya kwamba ni miaka 20 unapitia katika mateso. Mwingine anasema ya kwamba laiti ningelijua ninaenda kuingia katika ndoa hii singeingia, lakini kwa sababu umepatikana ndani unasema ndoa ni kuvumilia. Unajua dada yangu, ndoa ni kuvumilia. Unavumilia kwa sababu ya mateso, unavumilia kwa sababu ya mahangaiko. Ni kwa sababu gani? Dhambi zilizotendewa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. So inabaki ya kwamba Sisera alikuwa na nguvu, akawa amewalemea zaidi ya miaka 20 wakiwa chini ya utumwa ndani ya boma lako. Umeketi ndani kwa miaka hiyo, unapitia ndani ya mahangaiko kwa sababu ya utumwa. Sisera amekukalia, Sisera amekalia jamii yako, Sisera amekalia watoto wako, Sisera amekalia bwana yako, Sisera amekalia jamii yako. Haleluya! Watu wakisema ya kwamba twende Mavueni, tutaenda mbio kwa sababu ya mateso. Hotioho Ezekiel Mavueni. Hata kama ni shamba tunakata pisi, maana mateso ya Sisera si eti ya kwamba ni dhambi zinasababisha. Wacha nikwambie, turudi ndani ya toba, tumlilie Bwana, tumwambie Baba tulienda dhambi, tumwambie Jehova tulipindukia, tumwambie Masia hatufai mbele zako, ni dhambi tulitenda, Baba tusamehe. Haleluya. Bwana alituuza kwa mikono ya adui. Maana yake nini? Tulikataa kutii maagizo yake. Unajua tu vizuri hii ni dhambi, lakini dada yangu unasema wacha tu nifanye. Kwani Yesu ako hapa? Kwani Mungu ako hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa ajili ya dhambi zinazofanya kwamba tunaishi katika hali ya mateso. Wanaisraeli wakagundua, wakasema ni kwa sababu baba zetu walitenda dhambi, ni kwa sababu baba zetu walitenda maovu, ndipo tunapitia mambo haya. Wakarudi mbele za Bwana, wakasema ni wakati wa kuomba, wakasema ni wakati wa kufunga, wakasema ni wakati wa toba, wakasema wacha tuachane na kila kitu, wakajitenga ili ya kwamba wakamrudia Bwana. Halo, wakati unaposikia ni siku ya fasting, unaanza kusema mchungaji, mimi nakuanga na ulcers. Siwezi toka asubuhi ifike saa 7 kabla sijakunywa chai. Unatoroka fasting, si ni kweli? Hallelujah. Fasting, yani ulcers zinapatikanaga wakati wa fasting. Lakini kama ni wakati wa sherehe hakuna ulcers.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni wakati wa kesha. Unasema pastor, unajua tu mimi nakuanga na ugonjwa wa usingizi. Siwezi ingia kesha, wacha tukutane tu asubuhi. Mimi nitanunua maziwa ya paketi mbili, wale wanaenda kesha wakunywe. Sisi hatukuitisha maziwa yako Bwana. Tulikuhitaji kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana apewe sifa. Sisera alikuwa amekalia. Nataka ukumbuke ya kwamba sijui ni Sisera aina gani ambaye amekalia ndani ya mji wako. Sielewi ya kwamba ni Sisera aina gani ambaye amekalia jamii yako. Maana miaka mingi ndugu yangu, dada yangu, umeishi ukilia. Maana miaka mingi mpendwa, umeishi ukitaabika. Maana miaka mingi umekata tamaa. Wengine wanasema laiti ningelijua. Hata wengine wanasema hii mwaka ikisha nikienda nitasema tu naenda kwetu lakini sitarudi. Ole wako uende, shauri yako. Kanyaga huyo Sisera. Halo? So ukanyage huyo Sisera. Songa mbele na maandiko. Inasemaje mstari wa 5?
Mstari wa 5, mstari wa 4 nasema hivi: Basi Debora
Yes.
mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Mstari wa 5 nasoma hivi: Naye alikaa nchi ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli, katika nchi ya vilima, vilima vya Efraimu.
Yes. Yes. Yes.
Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamulie.
Songa mstari wa 6. Nataka nikimbie mbio kwa sababu ya wakati.
Mstari wa 6. Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoamu toka Kodeshi Naftali, akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 na wana wa Naftali na wana wa Zabuloni.
Yes. Akamwambia nini? Yes. Yes.
Mstari wa 7. Nami nikakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako.
Nikakufutia. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So wakati huo Baraka waliweza kukutana na Debora na wakaketi kwa sababu walikuwa wamechoka katika maisha. So Baraka akawa anahitaji kuweza kuona ya kwamba wana wa Israeli wanakombolewa namna gani kwa sababu ya mateso ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapitia. Lakini Bwana akawa amezungumza, now this is the time ya kuweza kukutana na Sisera. Hello? Hey, Bwana asifiwe. Nitashuka. Maana usipo nitashuka. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Usifanye nishuke nikukaribie. Bwana apewe sifa. Ninapenda nihubiri wewe ukinihubiria ili ya kwamba tuandamane pamoja. Wakati Baraka alipozungumza, hakika Debora akasema wakati imefika, maana Bwana ameweza kunena. Hii ndio wakati wa kuvuta Sisera na magari yake na watu wake, ili ya kwamba akakutana na uso wa Bwana. Haleluya. This is the time. Haijalishi ni miaka mingapi dada yangu umeishi ukihangaika. Haijalishi ni miaka mingapi mama yangu umekata tamaa. Ulifunga mkanda kwa tumbo ukasema ya kwamba nimechoka, lakini Bwana ananiambia wakati ni sasa. Bwana anasema wakati ni sasa. Bwana anasema wakati ni sasa. Hallelujah. This is not the time. Maana Bwana anaenda kuvuta huyo Sisera. Haijalishi ya kwamba amekukalia namna gani, haijalishi ya kwamba amekalia boma lako namna gani, haijalishi ya kwamba ameweka mzee wako ndani ya ulevi miaka mingapi, lakini na sawa, hii ndio wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Susonge na maandiko kidogo bwana jamani, kwa sababu ya wakati.
Mstari wa 8. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami, mimi siendi.
Baraka akamwambia na yes. Yes, Baraka akamwambia iwapo Debora utaenda pamoja nami nitaenda. Maana anajua Sisera ni nani, anajua Sisera ako na jeshi aina gani. Akamwambia iwapo tutaandamana, tutaandamana na wewe, lakini kama uendi mimi siendi. Hey, hey. Halo. Vile mwingine anasema wamanye wewe bulo chibuyo. Yaani kalulu hata huketi wamanye uishi huketi. Wacha nikwambie, wacha wajue wameshuka, wacha waone hiyo box umebeba, wacha waone umevaa suti, lakini nataka nitangaze Sisera hana mamlaka. Haleluya. Haijalishi wamejipanga na madawa kiasi gani. Haijalishi wamejipanga na vilisi aina gani. Haijalishi ya kwamba nyoka yao inalambanga hata udongo yenye mekanyaka. Lakini nataka nikwambie hii ndio wakati. Unajua watu wengine wamekaa hapa Nairobi zaidi ya miaka 20, maana unaogopa wakienda nyumbani wataokota mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Si ni ukweli? Bwana asifiwe. Mwingine anashukanga usiku na anakaa tu kwa boma. Maana akionekana nje basi hata akirudi Nairobi kazi imeisha. Atatoka tena tu hapa kama mwizi. Bwana apewe sifa. Na ni kwenye ulizaliwa. Halo? Inafanyika? Ama ni yangu mimi naonaga peke yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Sisera alikalia jamii. Sisera ametawala mji. Sisera amekamata vyote na yeye ndiye ana control kila kitu. Lakini sasa Baraka anasema iwapo kama tunaenda na wewe, mimi niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele maandiko. Debora anamwambia nini?
Mstari wa 9 ndipo inasema, basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoienda
Akasema nini? Yes.
haitakupatia heshima wewe,
Hakika nitaenda pamoja nawe, lakini safari unayeenda wewe Baraka, naongea kwa wewe mwanaume, ninaongea kwa wewe mchungaji, safari unayeenda haitakupatia heshima. Maana yake nini? Malizia maandiko.
maana Bwana atamuuza Sisera katika mikono ya mwanamke.
Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani?
Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedeshi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So wakaweza kufunga safari, lakini hii safari wanapoenda already Roho wa Bwana ameshazungumza, amesema ya kwamba hii safari Bwana anaenda kupatia heshima ama anaenda kukabidhi Sisera katika mikono ya mwanamke. Sasa niliposema ya kwamba wanawake walibarikiwa, wanawake wamebarikiwa, ni viumbe dhaifu. Wanasema ya kwamba sisi tu ni viumbe dhaifu, sisi ni wasaidizi. Lakini nataka nikuambie, Bwana ana sababu na maisha yako, Bwana ana sababu na nyumba yako. Inua imani yako mama yangu, inua imani yako dada yangu, inua imani yako mpendwa, wacha kufadhaika. Boma ambalo mwanamke ameokoka linakonga boma la baraka, ni ukweli. Lakini boma ambalo mama hajaokoka, jamani, inakonga boma hoya hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huwa napenda kuuliza swali, mwanamke akikufa kwa boma na mzee abaki, hiyo boma linakuanga namna gani? Na mwanaume akikufa mama abaki, watoto wanasoma ama wanawasomi? Bwana, sisi wanaume tusomeshe. Wakati nitapata kachungua huko barabarani, mwambie kuja. Kachungua anaanza kuleta wake wenye amezaa, wangu anawaambia kwanu huko, kwanu huko, kwanu huko, kwanu, mpaka analeta chuki katikati ya mtoto na baba. Unapata hata baba atoi school fees sababu mtoto amebeba kibu. Nani alipanda vitina? Ni huyu mwanamke ambaye aliletwa. Bwana Yesu asifiwe. So huwa napenda kusema mama, hongera kwenu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Debora wakaandamana na yeye, wakaanza safari kwenda na yeye. Songa mbele maandiko.
Mstari wa 10 yasema hivi: Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni, wakaenda Kedeshi, wakakwea watu 10,000 Wakimfuata.
Inasemaje? Yes.
Debora naye akaenda pamoja naye.
Yeah.
11.
Yes.
Maandiko inasema hivi: basi Haberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni,
Yes.
yaani na wana wa Hobabu shemeji yake Musa, akaipiga hema yake mbali penye mwaloni ulioko Sanaimu karibu na Kedeshi.
12.
12 yasema hivi: watu wakamwambia
Watu wakamwambia. Yes.
Sisera ya kwamba Baraka mwana wa Abinoamu amekwea kwenda mlima wa Tabori. 13. Sisera akayakusanya magari yake yote, naam, magari ya chuma 900 na watu wote waliokuwa pamoja naye kutoka Haroshethi wa mataifa mpaka mto wa Kishoni.
Ya vita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo Baraka na Debora walipopanda mlima huo, hakika Sisera alipata ujumbe, akaambia ya kwamba Baraka ameweza kwenda kukwea katika mlima. Naye Sisera akasema, nilisema watakuwa chini yangu. Akakusanya magari zake za vita, akakusanya watu wote, magari 4,000, wakaondoka kwa ajili ya kwenda kupanda mlima. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. So walipokwea kwenda kupanda mlima, walijua ya kwamba wakati imefika ya kuangamiza Baraka, ya kuangamiza jeshi lake na kuweza kutake over. Lakini Bwana ana sababu. Nataka nikuambie siku ya leo tarehe 12, Bwana ana sababu na maisha yako, Bwana ana sababu na boma lako, Bwana ana sababu na jamii yako. Hajalishi ni miaka mingapi ambao wamekukilia, lakini Bwana ananituma akiniambia ya kwamba Sisera aliyekukalia hana mamlaka tena. Wakati ni sasa, wakati ni sasa ya kukabiliana na yeye, wakati ni sasa ya kukabiliana na maovu yake, wakati ni sasa ya kuangamiza jeshi lake. Maana wengi hawalali, wanapolala wanalala na mapepo. Wengine wametumia majini wanatembea nayo, ni kwa sababu ya Sisera aliyekalia. Unapopandisha kazini, unapandisha cheo, Sisera ameshajua, ameleta magonjwa, kazi inarudi inaisha, unaanza kulalamika, ni nini kinaendelea? Ni kwa sababu ya Sisera aliyelalia boma lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sisera ametukalia miaka mingi. Sisera ametutesa, ametuangaisha. Lakini wakati nilipokuwa ninaomba, nikiuliza Mungu, ninaenda katika huduma Nairobi, nipeleke ujumbe gani? Akaniambia wanangu wameteseka, wanangu wamehangaika, enda waambie wakati ni sasa ya kukabiliana na Sisera. Huyo Sisera, huyo Sisera aliyelalia jamii yako, huyo Sisera aliyelalia ndoa yako, wakati ni sasa. Ukitoka hapa na urudi nyumbani vile jinsi umekuja, and then wewe ulilaaniwa. Bwana asifiwe. That's why nilianza kusoma maandiko nikisema tunaomba, lakini tunaomba vibaya. Ni kwa sababu tunaomba kwa sababu ya tamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiomba katika ukamilifu na muombe katika unyenyekevu wa Bwana, hautatoka hapa na Sisera. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukomboa maisha ya mtu. Nimekuja kukomboa boma la mtu. Nimekuja kukomboa jamii ya mtu ambaye imefungwa gerezani kwa miaka mingi, ambaye imefungwa gereza la Sisera miaka mingi, ambaye boma lilizikwa na Sisera akasema limeisha. Lakini Bwana ananiambia hii ni wakati wa kunena, maana ninaitwa Ezekiel, na Ezekiel alitumwa kwa mifupa mikavu, akaambia tabiri kwa hii mifupa na uzungumze kwa hii mifupa, hii mifupa ikatabirie ikawe hai. Kwa hivyo siku ya leo ninanena ndani ya kanisa hili, mifupa iliyokauka, mifupa iliyokauka, ni neno la unabii. Mifupa iliyokauka ninaiachilia ikawe hai tena, ninaiachilia ikawe hai tena, ninaitabiria ikawe hai tena, ninatabiria ikawe hai tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisera alikuzika, Sisera alikata maisha yako. Wengine tunatembea lakini we are walking just under a grave. Yani tunatembea tukiwa already ni maiti. Tunatembea kama watu waliokufa kitambo. Lakini Bwana anasema haujakufa bado. Ana revive maisha yako. Ana revive boma lako. Ana revive nyumba yako. Ana revive jamii yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. There is power, power
Power, wonder working power
in the precious blood
of the Lord.
Of the Lord. There is power
Power, wonder working power
in the precious
blood of the Lord.
Oh, imo nguvu. Hey! Santeri wakaita lesha mule katibu baba. Hii damu ni ya Yesu. Ikiwa unajua ya kwamba imo nguvu, alafu bado unasema ya kwamba bado mimi nilifungwa, hali ni Holandi, mimi nilizaliwa tu namna hivi, nitafanya namna gani? Kwetu kunajulikana tu, inatembeleanga slippers ya blue na red. Wacha nikwambie kuna nguvu. Haleluya! Wewe sio mtu wa kutembelea slippers ya blue na red bwana. Haleluya. Yaani wewe ni mtu wa kwenda kufanyianga tu. Niliambia mtu mmoja siku nyingine, wewe unaoshanga tu mtu sufuria. Nani atakuoshea kwa kwako sufuria? Haleluya. Uliumbwa, yani maisha yako uliumbwa tu wewe uoshenge mtu sufuria ndio uweze kumeka ugali. Wewe nani atakuoshea sufuria? Mungu hakukuumba katika maisha yako. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Huyo Sisera. Huyo Sisera. Huyo Sisera. Huyo Sisera. Haleluya. Haleluya. Sisera aliyekukalia, anayefanya ya kwamba wewe ni kuoshanga tu mtu sufuria. Nataka nikwambie ya kwamba Bwana anakuinua na anafungua maisha yako na Sisera anaangamia. Haleluya. Malizia maandiko Bwana. Tumefika wapi? 14.
Mstari wa 14. Maandiko inasema hivi.
Yes, inasemaje?
Debora akamwambia, haya inuka.
Haya inuka.
Maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana ameitia Sisera katika mikono wako.
Debora akaambia Baraka ya kwamba sasa inuka. Hii ndio wakati. Kwa miaka ambayo umeomba, kwa miaka ambayo umekesha, kwa miaka ambayo umetembea, kwa miaka ambayo ulifunga, maybe ulikuwa umekata tamaa, lakini sasa this is not that time. Hii ndio wakati, hii ndio wakati ambapo Bwana anaweka Sisera kwa mikono yako. Halo. Halo. Sijui kama unanipata. Bwana asifiwe. Yaani nasikia kuna uwepo wa Bwana mahali hapa. Maana kuna nguvu sio za kawaida. Ndio sababu nimeshuka kutoka kwa hiyo madhabahu. Ninaona ikitiririka. Inasema hii ndio wakati. Sema hii ndio wakati. Sema hii ndio wakati ambapo sasa Bwana anaweka Sisera katika mikono yako. Wewe uliohangaika kwa muda, wewe ulioteseka kwa muda, wewe uliokata tamaa. This is not the time. Wengine tumetembea tumetafuta ndoa imekosekana. Halo? Yaani umehesabu mabwana mpaka unasema nzina mwana senje wanje. Nililaaniwa na anti yangu. Sitawahi oleka. Vile alizikwa kwetu, hata mimi nitazikwa kwetu. Shetani ashindwe. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya Sisera, Bwana anasema this is not the time. Huyo Sisera aliyekukalia, huyo Sisera aliyekukalia, Bwana anakupa katika mikono. Bwana anakutia ndani ya mikono. Bwana anashika na kuweka mikono. Sasa wewe mwenyewe angalia, utafanya namna gani? Utamwachilia ama utafanyaje? Hey, mimi nikimshika siwezi achilia. Miaka ambayo nimepitia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amenikosesha amani, amenikosanisha na watu, amenitesa.
I remember nilinunua gari, Sisera akakalia ndani, akasema hautaendelea nayo. Nami nimempata, wacha nimfinye, wacha nimfinye. Haleluya! Hey. Tuko pamoja kweli? Kuna mtu anapata kitu? Injili inaingia mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Songa mbele, inasema namna gani?
Andiko yasema hivi: Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako?
Ehe. Ehe.
Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori, na watu 10,000 wakamfuata.
Yes. Ehe. Ehe. Songa, songa tu mbele.
15. Bwana akamfadhaisha Sisera
Bwana akamfadhaisha Sisera. Ehe.
na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga
Na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka.
mbele ya Baraka. Basi Sisera
Tulia tu my friend bwana. Hapo kuna utamu. Hapo kuna utamu, sema utamu. Sema utamu. Maana Roho Bwana anaanza kufanya kazi. Maana Roho Bwana anaanza kuhudumu sasa. Huyo ni wakati wa Sisera. Wakati Baraka aliposhuka, akashuka ndani ya hiyo gari, akakanyaga chini. Bwana akashuka kwa upanga, akaanza kufadhaisha magari ya Sisera, akaanza kufadhaisha magari ya Sisera. Wewe ushaiona kwa president escort? Unaonanga vile inapitanga, hata huwezi karibia. Lakini angalia mtu kama Baraka, yani my friend ameshuka tu hivi, anasimama mahali pale, wingu linaanza kubadilika, yani mambo yanaanza kubadilika, magari yanaanza kufadhaishwa, majeshi ya Sisera wanaanza kufadhaishwa na upanga. Haleluya! Ay, haleluya! Ukikaribia mahali Ruto yuko my friend, utavunjwa vunjwa, utapatikania mochari. Lakini mtumishi wa Bwana aliposhuka, alo, uwepo wa Bwana ukashuka. I want to tell you ni kwamba there is anointing ambayo inashuka. Yaani kuna moto ambao si wa kawaida unashuka, na unashuka kwa ajili ya kufadhaisha. Maana wakati wa sasa tumeshika anga ya kule kwenyu, ikiwa ni kule Machakos tumeshika anga. Haijalishi ya kwamba ni waganga na wachawi wanasema ya kwamba sisi ni waganga, sisi tunauzanga hata sokoni, hatuogopi. Lakini for now tunakamata mateka, tunakamata mateka, tunakamata mateka, tunakamata mateka, tunakamata mateka hiyo jeshi yao, tunakamata mateka, tunakamata mateka katika hey! Haleluya! Tangaza la kwamba leo sio siku ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio ibada ya kawaida. You are lucky ambao umepatikana ndani ya nyumba ya Bwana. Maana Bwana sasa anaanza kuachilia msako. Maana Roho wa Bwana sasa anaanza kuachilia msako. Na si msako wa kawaida, ni msako wa kuangamiza Sisera na jeshi lake ambalo alituma ndani ya mji kwenyu. Bwana asifiwe. Tunalimanga mahindi na mpembe inasimamanga hapo. Hapa inabaki nisha. Yaani sisi tunanunua tu chakula kutoka January mpaka January. Maana yake nini? Sisera alisema ile boma litaibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana akashuka. Akashuka kwa upanga, akaanza kuangamiza lile jeshi, akaanza kuangamiza hiyo magari, magari yakaanza kuanguka. Soma maandiko, sio mambo yangu jamani.
Maandiko yasema hivi: Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu.
Inasemaje? Sisera akashuka kwa gari lake.
Mstari wa 16. Maandiko ya
Yaani Ruto anaweza kimbia. Anatoka kwa gari lake na anasema hapa mahali penye nimefika ni kubaya. Hapa sasa mimi ni nini nijiokoe. Anatoka ndani mbio akianza kukanyaga one by one akitoroka, maana kuna umeme inashuka. Nataka nikwambie huyo mganga, wakati imefika anatoroka, wakati umefika anakimbia. Alikukalia, lakini sasa this is not the time anakukimbia, maana kuna moto, sio moto wa kawaida. Sema fire. Sema fire. Tuma nyumbani fire. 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 Alikukalia akasema hamtaibarikiwa. Ukisomesha mtoto Badala amalize form 4 anakuletea certificate ya mimba. Unajiuliza, my God, what is this? Hey. Certificate yenye inakuja, wewe unafikiria ni ya kwenda university, lakini anakuletea nga nga nga. Unasema nililaaniwa. Maana Sisera anasema pesa zako zitaenda bure. Sisera aliyekukalia, Sisera aliyekukalia. Ikiwa ni kijana unasikia kwamba yeye alikuwa mvutaji wa bangi na madawa ya kulevya, unashindwa nilikosea wapi Mungu, na nilikuwa nimeinvest ndani ya mtoto, nini kinaendelea? Sisera wakati alipokutana na moto, Sisera alianza kukimbia mbio. Wamama tuwe tayari, maana wakati wetu inafika. Songa mbele maandiko.
16 maandiko yasema hivi: lakini Baraka akayafuata magari na jeshi, akayafuatia majeshi na magari na jeshi hata Haroshethi
Akayafuatia. Harosheri.
wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga, hakusalia hata
Hakuzalia hata mtu mmoja.
mmoja.
Hey, sikia sasa. Baraka akasema, wa Mungu ameshuka nami sitachelewa, wacha nifate. Baraka akafata. Baraka akafata, jeshi likaangamia. Likaangamia kwa makali ya upanga, hakuzalia hata mtu mmoja. So jeshi lililokutawala, jeshi linalo monitor, maana mnakuanga kwa bedroom nyinyi na mama wawili, wakati wa saa 6 saa 7 ya usiku mnapanga mipango yenu, lakini unfortunately asubuhi inapoamka hiyo mipango imepanguliwa. Sababu gani? Kuna jeshi iliyowekwa inayekumonitor usiku na mchana. Unashangaa ni nani alisema hii maneno. Unalaumu mke, mke analaumu mzee, lakini sio nyinyi, ni ile jeshi la Sisera. Haleluya. Unashangaa ni nini kinaendelea. Hii maneno tulipanga, tunataka twende tukanunue shamba mahali, lakini sasa pesa ambayo nilikuwa natarajia imebounce. What went wrong? Sisera alisema utabaki kumtumikia, hakuna kusonga. Lakini sasa lile jeshi liliangamia, wale maskari wa Sisera waliangamia, hakusalia hata mtu mmoja. So tunapotuma moto ndani ya anga, tunaangamiza kila mapepo, tunaangamiza kila majini, tunaangamiza kila maroho, tunaangamiza kila nguvu za Illuminati, tukiangamiza jeshi la Sisera. Hallelujah! Are we ready? Sijui kama mtu ananipata, maana nasikia kuna moto sio wa kawaida, ninasikia kuna nguvu sio za kawaida. Na unapotamka hii maneno, nataka nikwambie it is not normal service, maana kuna kitu kinafanyika. Kuna mama anauma ndani ya tumbo, tumbo lake linauma sana, lakini Roho Bwana ananiambia lile tumbo linanyamaza, maana Sisera aliyekalia ndani anaisha nguvu sasa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sijakuja kwa nafasi ya unabii, nimekuja nafasi ya kuhubiri, na sijakutumwa nikuja nifanye unabii. Sipendi unabii, lakini tukifungua kipindi cha unabii we can go, na tunaweza zungumza maneno ya Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilisema Nabii Ezekiel alituma kwa mifupa mikavu, na alipotuma alituma nitabiri, na ninajua ya kwamba kuna mtu anafunguliwa mahali hapa, kuna mtu anainuliwa mahali hapa, kuna boma la mtu linafunguliwa mahali hapa, kuna mtu ambaye alifutwa kazi na anadai pesa zake kule kazini. Nataka nikwambie kwamba kwa muda wa miezi, kwa wiki 3 utapata ujumbe, maana Roho Mungu anaachilia msako, anaachilia msako. Aliyekalia maisha yako, tunatuma moto juu yake. Fire, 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 fire. Yes, malizia maandiko.
Lakini Sisera akakimbia kwa miguu,
Sisera akakimbia kwa miguu.
akaifikilia hema ya Yaeli mkewe Haberi Keni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Haberi Mkeni.
Yes. Yes. Endelea.
18 Andiko yasema, Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akawaambia, karibu Bwana wangu, karibu kwangu, usiogope.
Yes. Usiogope.
Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa vishuti.
Akakaribia Ai, yani sasa kutukulonda lisimba, lakini unawala karibu. Karibu. Bwana asifiwe. Akaenda akamfunikia shuka mahali pale akidhani amepona, kumbe now this is the time. Hallelujah. Hallelujah. Sisera akasema namna gani baada ya kufunikiwa?
Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo,
Akamwambia tafadhali nipeko tu maji kidogo. Maana nini?
maana nina kiu.
Maana nina kiu. Yaani kifua inawaka. Yale ameona hajawahi ona siku nyingine. Yeye anakuanga komanda, lakini wakati imefika anakimbizwa kama gari ya miraa, anapelekwa kama risasi. Anasema nitafanyaje sasa, mimi nimepatikana. Wana Israeli wamechoka, wanasema enough is enough, wanasema hatutaendelea vile mama yangu anasema amechoka. Hello. Bwana, nimechoka. Hii mzigo nimebeba ni kwa miaka mingi. Hii mzigo nimebeba ni kwa miaka mingi. Anasema is enough. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwa ninapendanga kukumbuka kitu kimoja. Wakati mama amebeba mimba miezi 9, ikifika wakati wa kujifungua hananga nafasi wala hananga aibu. Ni ukweli. Mahali penye imefika anasema nimechoka, ni lazima itoke. Iwe ni kwa barabara lazima itoke. Iwe ni kwa mandizi ni lazima itoke. Maana anasema nimechoka. So wana wa Israeli walikuwa wamechoka, wakasema tumevumilia Sisera, tumemtumikia miaka mingi, lakini leo ni leo. Sijui kama umechoka. Sijui kama bado ningali unabembeleza. Sisera aliyekalia boma lenu, baba yako alikufa hata kutokujua ni nini kimemuua, ni kwa sababu ya Sisera hakutaka maendeleo. Wengine walijaribu kujenga kanyumba kama mabati, wakasema hapa kwetu tujengange nyumba ya mabati, lazima mtu aende aume mchanga. Akauma mchanga. My God, wakati ni sasa. Sisera aliyekalia, Sisera aliyekalia, Sisera aliyokalia, Sisera aliyokalia, Sisera aliyokalia, ni wakati wa kuangamiza. Hallelujah. Yes. Tumeteseka, tumehangaika, tumedharauliwa, tumetumika. Wewe unatukanwa kila wakati mjinga. Maajabu, hata tukienda katika baraza ya chief hata hawezi kuliko recognize. Kwa sababu gani? Hata baisikeli peke yake hauna kwa boma. Sasa atakuliko recognize namna gani? Sisera alikalia boma mpaka hata njia ya kupita kwako ni ile ya mguu mmoja. Si ati miguu minne ya gari kupita. Ni ile njia ya mguu mmoja. Yaani panya rudi ya kupitia tu. Hoza walu siola. Oh my God. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Tunakataa mipango ya Sisera. Tunakataa nguvu za Sisera. Tunakataa uganga wa Sisera. By force, by fire. Hallelujah. Malizia maandiko.
Andiko ikasema,
Inasemaje? Maliza maana tunataka tumalize.
akafungua chupa ya maziwa, akampa kunywa, akamfunika.
Yes.
Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema.
Simama pale langoni pa hema.
Kisha atakuwa mtu awaye yote akija na kuuliza,
Yes.
ukisema, je, yupo mtu hapa? Mjibu la hapana.
La hasha. Basi simama pale langoni, iwapo kuna mtu atakayenifuata, enda mwambie ya kwamba eti sijamuona. Haleluya. Lakini hata kama umejificha, lakini hata kama umejificha, lakini hata kama umejificha, wakati ni sasa. Hata jificha, wakati ni sasa. Songa, malizia.
Ndipo Yoeli mkewe Heberi akatwaa kikingi
Akasemaje? Ndipo Yaeli mkewe akatwaa kikingi cha hema.
cha hema, akashika nyundo.
Sikia vizuri mwana mama. Sikia vizuri. Huyu ni mwanamke ameenda vizuri akashika kikingi. Kikingi cha hema. Kikingi ni kitu gani? Wacha leo tujue hiyo kimana. Tusiende tu mbio. Kikingi ni nini? Kikingi cha hema ni nini? Nani anaweza nisaidia ni nini?
Ananiambia kijiti, mwingine anasema kijiti ambayo imechongwa. Mwingine anasemaje? Chuma ya kusimamisha hema, mwingine anasema hivyo. Hapana. Hii ni ile kijiti unayeweza kugongelea ufungie hema ama ugonge ufungie ng'ombe. Hiyo ni ambayo unagonganga chini alafu inashikilia hema ili upepo isiweze kubeba. Bwana Yesu asifiwe. So huyo mkewe huyo Heli akatoa kikingi vizuri akikishika sawa sawa. Akatoa nini nyingine?
Akashika nyundo mkononi
Akashika nyundo, nyundo mjinga. Alo? Hakushika haka kahama. Alishika nyundo.
mkononi mwake,
Nyundo mkononi mwake. Aliposhika akasema, akasonga, akafanyaje?
akamwendea polepole,
Akaenda kwa njia ya ustaarabu pole pole.
akamtia kile
Sikia, acha kukimbia mbio. Haleluya. Biblia inasema vizuri, akaenda kwa utaratibu. Huyu ni mama, huyu ni mwanamke anayejua uchungu wa mtoto, anayejua uchungu wa boma, anayejua uchungu wa jamii. Haleluya. Sisi wazazi tujuange uchungu wa jamii. Sisi tunasemanga tu sisi ni baba, the father of the house, lakini anayebeba uchungu wa boma ni mama. Bwana Yesu asifiwe. That's why nilianza kuwapa kongole wa mama. Na that's why wa mama ndio wanakuanga kanisani, ndio wanashikianga sisi imani, ndio wanatuombeanga sisi, ndio wanatushikianga kila kitu. Nimewasika wanaume wengi wenye hawakuji kanisani, lakini kwa sababu mama ni mshirika, inabidi tuende tuzike mzee. Ama bishop hujakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mama anapokuja kanisani analetanga mpaka fungu la 10 ya mzee mwenye hajaitoa. Hajaitoa, mzee atoangi, lakini bahasha ya mzee mama anafichanga. Anachukua na anaweka ndani ya mzee wangu. Mzee ni mlevi, ya mzee wangu. Mzee anatembea huko nje, ya mzee wangu. Anashikia nani? Mzee. Huyu ni mwanamke ambaye ameshika kikingi sawa sawa. Baada ya kushika kikingi na nyundo mikononi mwake, akasonga kwa utaratibu, akamwendea yule Sisera, akamwendea yule Sisera. Shika kikingi mama yangu, shika nyundo kwa mkono wako. Shika ai, haleluya. Shika kikingi kwa mkono na ushike nyundo kwa mkono. Haleluya. Twende pole pole, maana wakati ni sasa. Akafanya namna gani? Maandiko inasemaje?
akamtia kile kikingi katika kipaji chake,
Akamtia kile kikingi katika kipaji chake.
nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika, basi akazimia
Amen. Hapo tu. Hapo tu.
akazimia.
Aliposhika kikingi akamwendea Sisera akiwa amelala akisema, Mungu wangu nisaidie, maana wakati ni leo tu. Na akashika kila kikingi vizuri, akaweka kwa sheria na nyundo, akagonga, akagonga, akagonga mpaka kikaingia katika mchanga. Unajua wengine wanasema katika kipaji ni wapi? Kipaji cha uso wake ni wapi? Ni hapa. Aliwekelea hiyo kikingi hapa, akagonga sawa sawa, hakubembeleza, maana alisikia ile uchungu, akasema huyu mtu ametutesa na wakati ni sasa. Vile unaniambia ya kwamba nimeteseka kwa miaka mingi, sasa ni wakati wa kuangamiza. Aligonga bila huruma, akagonga tena, akagonga tena, akagonga mpaka kikapenya, kikatokea nyuma mpaka kwa udongo. Sisera akazimia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayebembeleza adui, unayebembeleza mganga wa kwenyu, eti nitafanya nini eti yako na majini, nitafanya nini hawako na nguvu. You have got the power. Mungu amekupa powers.
Amen.
Mungu amekupa mamlaka.
Amen.
Mungu amekupa uwezo. Ni wewe sasa kudili na huyo adui. Maana for now nataka ni release your power, ili ya kwamba watoto wa Mwenyezi Mungu hawataendelea kuteseka, watoto wa Mwenyezi Mungu hawataendelea kuhangaika, watoto wa Mwenyezi Mungu hawataendelea kulia. Yule adui aliyewakalia, hii ni wakati sasa tunaangamiza maisha yake. Huyu adui aliyewakalia, hii ni wakati sasa tunaangamiza ukoo wake katika jina
la Yesu Kristo.
So usibembeleze Gonga hadi pakusikia kimepita. Bwana Yesu asifiwe. Usibembeleze. Mwanamke alishika nyundo sawasawa, akaachilia bila huruma, akasema ni leo, ni leo. So kwa hivyo wewe mama uko mahali hapa, shikia bonde boma lako na useme ya kwamba this is not the time ya kukomboa na kuangamiza kila adui. Hii ni wakati wa kubadilisha mzee wangu, hii ni wakati wa kubadilisha watoto wangu, na adui ni lazima afe. Haleluya.
Bado kumpatia maziwa.
Adui lazima afe. Wakati ni sasa.
Amen.
Miaka mingi mama yangu umeteseka, baba yangu umekata tamaa, lakini sasa si wakati wa kuendelea kulia, ni wakati wa kuangamiza na kutoka ukiwa na furaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya wakati nisomee tu Isaya 62:1 peke yake. Isaya 62 verse 1 inasema namna gani? Inasemaje? Isaya 62 verse 1.
62 verse 1.
Yes, hiyo tu peke yake.
Maandiko inasema hivi:
Ehe.
kwa ajili ya Sayuni
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu
na kwa ajili ya Yerusalemu hivyo tulia.
sitatulia hata
Halo. Na kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Huyu ni unabii wa Isaya anazungumza, anasema ni kwa ajili ya Yerusalemu sitanyamaza. Kwa ajili ya Sayuni na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Because of what? Kilio chako imemfikia Bwana, maombi yako imemfikia Jehova. Hakika umekesha miaka mingi, umelia miaka mingi, anasema sitanyamaza wala sitatulia. This is not the time. Yeye mwenyewe anainuka kwa ajili ya kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Vita ameshuka kwa ajili ya kupigania. Sisi hatutapigana tena vita. Hata nyamaza wala hatatulia mpaka dakika ya mwisho. Haki yake ifanya nini? Haki yake ifanyaje?
itakapotokea.
Haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali pale. Hata nyamaza, maana anahitaji haki yako iweze kutokea wakati ambapo wokovu wako itawaka kama mwangaza. Kwa sababu miaka mingi mama yangu umekata tamaa, miaka mingi umetembea ndani ya makanisa tofauti ukitafuta mabadiliko, lakini hujaipata. Roho Bwana anazungumza katika nyumba yako, anasema sasa hii ni wakati wake, hatanyamaza wala hatatulia. Haleluya! Hatanyamaza wala hatatulia. This is not the time. So wakati unapolala, wacha kulala. Kabiliana na huyo adui. Nataka tuombe kama tutaiomba siku nyingine. Nataka tuweze kukemea kama tutaikemea siku nyingine. Nataka tuangamize lile pepo kama tutaiangamiza tena. Because kwa miaka mingi tumeteseka, ametukalia kwa muda mrefu, lakini Bwana anasema amesikia kilio chako, wakati ni sasa na time ndio hii. Wewe umepewa mamlaka, command ukimaliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba watoto wa Mwenyezi Mungu wafunguliwe, ili ya kwamba watoto wa Mungu wainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu.